Mheshimiwa, kwanza nimekuelewa vizuri sana. Watu sahihi katika jambo hili ni Chadema, ndio watu sahihi kabisa. Chama cha Chadema ndio kiko sahihi, na sisi tumefanya makosa, tumefanya makosa. Ilikuwa sisi sote tusiingie katika uchaguzi, vyama vyote vya upinzani visiingie katika uchaguzi. Uchaguzi ungalikufa, CCM asingegombea peke yake. Lakini nakuhakikishia mheshimiwa, ndani ya vyama vyetu, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo hii, ndio mada ambayo nimekuja nayo leo. Ndani ya vyama vyetu kuna madalali, kuna madalali wa vyama ambavyo wanatumiwa na serikali ya CCM na CCM. Ndani ya vyama vyetu vyote vya upinzani, chama kilichokuwa sasa hivi kimejisafisha ni chama kimoja tu cha Chadema, tena kimejisafisha baada ya kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wale madalali wote wametoka, wameingia Chauma, waliobaki ndio wako Chadema sasa hivi, ndio wako strong. Umeelewa kijana wangu eh? Kwa hiyo sisi kweli tumefanya makosa ya kuingia katika uchaguzi, lakini kama ninavyosema hakuna aliyekamilika. Kama makosa yapo, basi tutacheza, tunasema kwa kuwa tushavulia nguo, basi tutakoga tu maji. Lakini sisi tulioshiriki katika uchaguzi wa pinzani tuna matatizo. Ilikuwa tuunge mkono Chadema wote tusiingie katika uchaguzi. Lakini wewe si unajua bwana, umeambiwa kila mgombea anapewa gari, watu wataacha gari. Inawezekana yako mapungufu, lakini mapungufu hayo sio katika mimi wa upinzani tu. Hata serikali ya CCM unsikii Polepole huko ana mapungufu kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msajili kafanya nini? Mahakama imefanya nini? Kwa hiyo mapungufu katika vyama yapo tu, hata CCM yapo, na watu wa CCM wanalalamika kwamba upatikanaji wa urais wa Samia Suluhu sio sawa sawa. Lakini Polepole wanasema watu wamekwenda mahakamani, watu wameandika kwa barua kwa msajili, msajili kafanya nini? Mahakama imefanya nini? Kwa hiyo mapungufu vyama vyote vina mapungufu, na hakuna kisichokuwa na upungufu zaidi ya Mwenyezi Mungu tu. Upungufu upo tu mheshimiwa. Au mheshimiwa unasemaje? Awapo hata CCM wanalalamika kwamba upatikanaji wa rais sio sawa sawa, hazikuvunja kanuni, fomu wa kuchukua, wadhamini wa kuchukua, sio wanasema. Na watu sio wameandikia msajili, msajili kafanya nini? Na kwa nini haki itendeke kwa upande wa wapinzani tu? Hawa CCM wakiharibu hakuna kitu kinachukuliwa. Kwa hiyo ni kweli mapungufu hata CCM yapo mapungufu. Lakini wamechukua hatua gani sasa? Mapungufu ya ACT na mapungufu ya CCM kama ukiyachunguza yamefanana, tena makubwa ya CCM. Mbona kutolewa Samia? Mbona kutolewa Masamia? Kwa hiyo mapungufu yapo. Mapungufu yapo. Vyama vyote vina mapungufu. Kuna chama kilichokuwa kamili. Na huo ndio binadamu. Asiyekuwa na mapungufu ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini binadamu mapungufu yapo, vyama mapungufu yapo. Ndio maana katika taasisi yote kuna fursa, kuna changamoto, hivyo vitu vivyo tu duniani. Mheshimiwa, nilikwenda kwa katibu mkuu Ado. Siku ile ile nikamwendea Ado, Ado mimi nimeitwa toka Kilwa. Kuna 1 2 3 4 5. Siku ile ile. Na Ado akampigia simu KC Mheshimiwa Zitto. Siku ile ile, saa ile ile. Bwana, kuna jambo hili hili, kaja Bwege hapa, kaniambia hivi hivi hivi. Kwa hiyo swali lako ni zuri kabisa na nilisahau kipengele hiko. Ni kweli kabisa, siku ile ile nilimwambia Ado na alikuwa anajua Ado. Alikuwa anajua Ado na KC alikuwa anajua, wakati huo alikuwa bado hajajiuzuru Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Na walikueleza nini kwamba watafanya nini?
Wao walisema basi kama ni hivyo, makami niliwaambia kwa kuwa jambo lenyewe hili lishafikia hivi, hawezi kuzuia tena, kwa sababu ile ilikuwa tena Jumatatu, ilikuwa ndio ile Jumatatu azuie, Jumanne tusifanye mkutano. Kwa hiyo lile jambo lenyewe likafa, kwa sababu hawezi tena kufanya chochote ilikuwa. Hawezi kufanya chochote ilivyokuwa. Kwa hiyo nilitoa taarifa mheshimiwa kwa Ado. Hata sasa hivi nimpigie simu tu Ado atakwambia kweli aliniambia.
Sasa Mheshimiwa Bwege, mazingira haya kwa nini unayafananisha na mazingira ya Anacom na mazingira ya Mwanalifa?
Juzi nilisikia anahojiwa yule Said Miraji. Said Miraji rafiki yangu sana. Alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari kwamba huyu Huyu nani Monalisa huyu.
Mona Lisa.
Huyu kwa nini alifanya hivi? Sasa mazingira haya niliyofanyiwa mimi naamini ndicho alichofanyiwa Mailisa, ametengenezwa kwa makusudi na system.